بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Sheikh Badawi. Tafadhali Sheikh Yassin Twaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tutakumbushana jambo moja, jambo ambalo ametuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawahusia Waislamu wawe wanalitumia mara kwa mara, kwa siku mara tano au zaidi ya mara tano. Jambo lenyewe ndugu zangu katika imani linapatikana ndani ya swala, kwenye kikao cha tahiyatu. Ikiwa ni swala za faradhi, Islam umetosheka na kuswali sala tano, basi jambo hili linatakiwa uliseme mara tano, kwa maana alfajiri mara moja, adhuhuri mara moja, asri mara moja, magharibi mara moja, isha mara moja. Ikiwa utaongeza na sunani rawatib, imma rakaa 10 kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, au rakaa 12 kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Ummu Salama, Ummu Habiba na Ummu Salama radhiyallahu anhunna. Neno hili utalisema zaidi ya mara tano. Au ukiongeza sunna nyingine, tahiyatul masjid, rakaa 4 kabla al-asri, rakaa 2 baada ya adhana ya kila swala, sunna ya duha, witri, tahajjudi wale ambao wanafanya qiyamu laili. Neno hili utalisema zaidi ya mara moja. Neno lenyewe ndugu zangu katika imani, neno ambalo ni lepesi, wengi wetu tunalitumia, lakini kule kuhisi umuhimu wa neno hili au maneno haya aliyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, wengi wetu hatuoni umuhimu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba istaidhu billahi min arba'i, takeni hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na maneno manne. Haya maneno manne unayasema wewe Muislam ukiwa ndani ya sala kwenye tahiyatu, ni dua. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masihi ad-dajjal. Ni maneno ambayo Muislamu kwenye tahiyatu anayasema katika dua ambazo ametuchagulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba atapofika mmoja wenu kwenye tahiyatu, baada ya kumaliza tahiyatu lillahi mpaka mwisho, baada ya tahiyatu ikafuata salatu ala nabii, Allahumma salli ala Muhammad mpaka mwisho, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila mmoja wenu achague dua ya kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika dua za kuomba usisahau kutaka hifadhi, kutaka istiadha, kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min arba'i, kwa haya maneno manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masihi ad-dajjal. Kwa sababu kwenye tahiyatu ya mwisho amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila mmoja wenu achague dua anayoitaka kuomba aombe. Dua ni maftuh, dua yoyote ile ambayo unajua ndani yake kuna kheri hapa duniani na baada ya maisha ya duniani. Ndugu zangu katika imani, kutaka istiadha, hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na moto wa Jahannam ni jambo ambalo ni muhimu. Kila mu'min, kila Muislamu, shabaha yake hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na moto wa Jahannama.
Mwanadamu anaswali, anafunga, anatoa zaka, anatoa sadaka, anakwenda umra, anafanya khairati mbalimbali, wenye kutengeneza misikiti, wenye kuchimba visima, wenye kuwalea mayatima, wenye kuwafuturisha watu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wenye kuwasaidia wanafunzi madarasani kununua vitabu, majuzuu, masahafu. Waislamu wanakusanya nguo mbalimbali wanaopelekea wasiojiweza. Lengo ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na moto wa Jahannam. Ndio shabaha. Unaswali, unasikia adhana ya alfajiri, kama ni mke unamwacha, unatawadha maji ya baridi, unatembea unaelekea msikitini. Lengo ni nini? Allah kuepushe na moto wa Jahannam. Unatoka nyumbani kwako, umeacha kazi zako, unasikia sehemu kuna darasa, unakwenda kusikiliza. Lengo ni nini? Allah akupe thawabu ili upande daraja, uepuke na moto wa Jahannam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama nyakati nyingine anatembelea makaburi, fanya ziara pamoja na maswahaba radhiallahu anhum, anaangalia hali ya makaburi namna ilivyo na wale waliozikwa mle ndani. Anawaambia maswahaba ya kwamba istaidhu billahi min adhabil qabri, muombeni Mwenyezi Mungu awaepushe, awanusuru na adhabu ya kaburini. Wa min adhabi jahannama, vile vile Mwenyezi Mungu takeni hifadhi kwake, awaepushe na moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, Allah Allah, jitahidi. Kama unaifahamu dua hii, alhamdulillah, endelea unaisema. Na kama huifahamu, basi jitahidi Muislamu uihifadhi kichwani, vile vile na watoto wa nyumbani kuwafundisha dua hii, wao wanaisema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Moto wa Jahannam unatisha ndugu zangu katika imani. Aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani kuhusiana na habari za moto, ukali wake. Moto ni kiumbe. Moto kutokana na itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa umekwisha umbwa, kama vile vile pepo imekwisha umbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moto upo na pepo ipo. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapofika siku ya Kiyama, yuta bi jahannama, jahannama utaletwa, moto wa jahannama utaletwa. Ni kwamba upo sasa unaletwa. Watu wapo kwenye uwanja wa hukumu wanashuhudia moto wa jahannama unaletwa. Na akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam namna utavyoletwa moto wa jahannama. Moto wa jahannama unaletwa, walaha 70,000 zimam, umefungwa minyororo, umefungwa kamba 70,000. Ma kulli zimami 70,000 malaki, katika kila kamba moja kuna malaika 70,000. Yajurunaha, wanaukokota moto wa jahannama. Hawana uwezo wa kuubeba kichwani wala mabegani, wanaukokota. Moto wa jahannama unaletwa, takadu tamayazu min alghaidh, moto unakaribia kuchanika wenyewe kutokana na hasira uliokuwa nao. Wasubiri wale ambao hawakumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, taka istiadha katika dua zako, usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na moto wa Jahannam.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni ndefu, wale malaika ambao sayahun wamepewa kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kupita duniani kuangalia sehemu gani kuna majalisi dhikr, sehemu gani mwanadamu amekaa faragha anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwanadamu katika dua yake anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na moto wa Jahannam, mwenye malaika wanapeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mja wako fulani amekutaka istiadha, anataka umlinde umwepushe na moto wa Jahannama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza malaika, hali ya kuwa Allah anafahamu kila kitu, huyu mwanadamu anayetaka hifadhi kwangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na moto wa Jahannama, je, kisha uona huyo moto? Malaika anasema hapana, hajauona. Allah anamwambia yule malaika, kama angeliuona ingekuwaje? Malaika anasema ya Rabbi, wallahi huyu mwanadamu kama angeliuona moto wa Jahannam angelikuwa na shauku kubwa kukuomba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia malaika ya kwamba shuhudia ya kwamba mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nimemwepusha huyu kutokana na moto wa Jahannam.
Allahu akbar.
Kutaka istiadha, ndugu zangu katika imani. Uko nyumbani, uko ofisini, unatembea barabarani, ulimi wako uwe mwepesi katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inawezekana unatembea barabarani unamwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na moto wa Jahannama, unavuka barabara unakutana na gari na kugonga unakufa. Imekuwa neno lako la mwisho ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juzi katika wanafunzi wa Jamiatul Imam, mwanafunzi Msaudi, chuoni tuna utaratibu wa kuhifadhi Qur'ani juzuu moja moja. Kila juzuu ina maktwa 8. Huyu mwanafunzi ye alikuwa kisha maliza kusoma juzuu na kisha hifadhi. Wanafunzi wengine bado hawajamaliza. Alhamisi dawamu imemalizika, anaondoka jamia, anaelekea nyumbani kwake, nyumbani kwao. Anavuka ishara, anakutana na gari, haditha moja kwa moja amekufa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Tena siku ya Alhamisi ndio alikuwa anamalizia makta yake ya mwisho ya kuhifadhi Qur'an. Sasa mwanadamu usijipe ile tulul amal kwamba mimi bado nina afya, umri wangu bado. Hapana, jiandae wakati wowote mwanadamu unaondoka. Chukua ibra kwa waliotangulia, ndugu zangu katika imani. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Taka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na moto wa Jahannam. Wa min adhabi alqabri, vile vile kutokana na adhabu ya kaburini. Taka hifadhi na Mwenyezi Mungu akuepushe kutokana na adhabu ya kaburini na misukosuko inayopatikana ndani ya kaburi, ndugu zangu katika imani. Sahaba mtukufu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, khalifa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khalifa watatu. Katika maajabu ya Uthman radhiyallahu anhu, wanasema wanachuoni katika sira ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Haijatokea katika historia mwanadamu anasoma Qur'ani kuanzia surati al-Fatiha mpaka surati Nasi kwa usiku mmoja ndani ya sala. Wanasema siku moja Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu amesimama katika msikiti wa Maka baada ya Isha, anaswali witri rakaa moja, akaanza na alhamdu baada ya ladhalin amin, akaanza na alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Kabla ya adhana ya alfajiri anamalizia qul a'udhu birabbin nas malikin nas. Haijawahi kutokea katika historia mwanadamu akaoa watoto wawili wa mtume kuliko Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli. Lakini Uthman radhiyallahu anhu alikuwa anafanya ziara ya kutembelea makaburini pamoja na baadhi ya maswahaba na baadhi ya matabi'i. Moyo wako ukiwa ni mgumu, fanya ziara makaburini. Angalia marais waliolala pale, angalia ambao walikuwa na uwezo kukushinda wamelala pale, ambao walikuwa ni mabosi wako wamelazwa pale. Unapata ibra. Uthman radhiallahu anhu anafunga msafara pamoja na baadhi ya maswahaba na matabi, wanaelekea makaburini, makaburi ya Baqi al-Gharqad, jirani na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman anaangalia mandhari ya makaburi, Uthman analia mpaka ndevu zake zinaroa kwa machozi. Wanamuuliza Uthman, khalifa, kwa nini walia? Anasema naam, nimekumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba kaburi ndiyo nyumba ya kwanza miongoni mwa nyumba za kuelekea akhera. Imma kaburi ikawa ni raudha min riyadhil janna, ikawa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, au ikawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Anavuta hisia, machozi yanatoka. Muislam, unapokwenda kumshindikiza mwenzako, umeenda kumzika, hebu leta fikra, mimi niliyembeba huyu ndugu yangu nimekwisha tanguliza nini? Laiti Mwenyezi Mungu anamtuma malakul maut aje kuchukua nafsi yangu, je, nitamwambia aitoe au nitamwambia nipe muhula?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Ndugu zangu, maisha ni haya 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 tulionayo. Uthman radhiallahu anhu analia kuona kwamba kaburi imefikiwa, mtu yumo ndani mle, ima ikawa ni raudha au shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ista'idhu billahi min adhabi alqabr, takeni hifadhi kwa Mwenyezi Mungu awaepusheni na adhabu ya kaburini. Kuna mitihani, adhabu ya kaburini, misukosuko inayopatikana ndani ya kaburi. Katika hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila binadamu atakutana na misukosuko ya kaburi, kila binadamu. Akasema ya kwamba walau naja minha ahad la naja minha Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu.
Allah.
Laiti ingelitokea binadamu kutopata misukosuko ndani ya kaburi, basi angelipata huyu sahaba anaitwa Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu. Lakini Sa'd hakuepushwa na misukosuko ya kaburi. Hakuna binadamu hata mmoja atakayeepukana na misukosuko ndani ya kaburi. Sasa Masahaba radhiallahu anhu wameenda kumzika Saad ibn Muadh radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya kaburi la Saad. Saad alikuwa ni sahaba ambaye ni mnene, bonge la mtu mzito. Lakini angalia masahaba radhiallahu anhu wanaelezea wakati alipokufa Saad, wanabeba jeneza lake, utafikiri wanabeba jeneza la mtoto mdogo, hamna uzito hata kidogo. Masahaba baada ya kufika makaburini wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mbona kaburi la Saad tumelisikia ni lepesi? Anasema naam, nyinyi mlikuwa mnashika tu, lakini waliokuwa wakibeba walikuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya kaburi kumzika Saad ibn Muadh, lakini kaburi limbana Saad. Baada ya kaburi kumwachia, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya kaburi anatoa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masahaba juu wanashtuka, ya Rasulullah, baada ya kutoka kulikoni? Nasema kaburi ilikuwa imembana Saad ibn Muadh, sasa imemwachia. Walau naja minha ahad la naja minha Saad ibn Muadh. Istaidhu billahi min adhabi alqabri. Taka hifadhi ndugu yangu Muislamu. Ndani ya kaburi kuna mambo, ndani ya kaburi kuna maswali. Inawezekana unasoma, unajua Kiarabu, umesoma hadithi, umesoma Qur'ani, umemaliza chuo kikuu, umekuwa ni dokta katika masala ya dini. Inawezekana ukazikwa, unakutana na malaika wanakuuliza maswali unashindwa kujibu. Na huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Masala ni tawfiq. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, lazima ithbati kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ithbati haiwezi kupatikana mpaka kuwa Muislamu mwanadamu mara kwa mara unazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswali ni mepesi, kila mmoja duniani akiulizwa lazima ajibu, Muislamu, mnafiki, man rabbuka, kila mmoja anajua Allahu Rabbi, Allah ndiyo Mola wangu. Nani mtume wako? Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anafahamu. Dini yako ipi? Uislamu. Lakini kaburini ni masala mengine, masala mengine ndugu zangu katika imani. Kama duniani umeishi la ilaha illa Allah huijui, ukiulizwa man rabbuka huwezi ukajibu. Duniani ulikuwa unapiga vita sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Vipi ukiulizwa kaburini nani mtume wako, huwezi ukataja ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala manne, mwanadamu kumuomba Mwenyezi Mungu ni kumuomba amuepushe na adhabu ya kaburini, na Allah amjalie kuwa na tathbiti, atapoulizwa maswali ajibu. Na ndio baadhi ya makosa ambayo yanafanywa na baadhi ya miji, ikiwa ni miongoni mwa miji yetu, tunapokwenda kumzika, ikiwa ni mwanamume au mwanamke, tumemaliza kumzika, tumemweka kwenye mwanandani, ima kawekewa matofali au kawekewa ubao, majani, miti, udongo umefuata. Haya, shekhe anasimama pale juu upande wa kichwa chake na kitabu chake, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, inasoma talaqini pale. Mtu yuko ndani mle anaambiwa fulani bin fulani, baada ya muda watakujia malaika wawili, fala yafzuaki wala yahuraki, au malaika wasikutishi wala wasikubabaishi.
Fa innahuma khalqu min khalqillah, hao malaika ni viumbe tu katika viumbe wa Allah. Wakikuuliza Mungu wako nani, sema Mungu wangu ni Allah. Wakikuuliza mtume wako ni nani, sema mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakikuuliza dini yako ni ipi, sema dini yangu ni Uislamu. Wakikuuliza ndugu zako wapi, sema ndugu zangu ni waumini. Wakikuuliza kibla chako ni wapi, sema Maka ndio kibla changu. Anafundishwa mtu, wakuulizwa hivi sema hivi. Hapana, huku ni kudanganyana Waislamu. Mtu alikuwa haswali, anafahamika mtaani haswali, watu wamekwenda kumstiri kutokana na ile nembo tu kama ni Muislamu, hajaritadi basi. Anakaa jirani na msikiti, wallahi haswali. Watu wanakwenda kusalia, nendeni tu tukaswali, kwamba bado sijajaliwa. Sasa masala ya talaqini ni masala ambayo kwanza kisheria hayafai, vile vile ni kudanganyana Waislamu. Mwanadamu jifanyie istidadi mwenyewe ukiwa hai, fanya maandalizi. Kwa hili ni jambo la pili amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza kutaka hifadhi kwa Allah akuepushe na moto wa jahannama. Jambo la pili akuepushe na adhabu ya kaburini na misukosuko inayopatikana ndani ya kaburi. Jambo la tatu alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'udhu bika min fitnati almahya wal mamati. Unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru, akuepushe na fitnati almahya, mitihani inayopatikana pale unapokuwa hai, shahawat, shubuhat, alludhudhu fil muharramat. Unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na misukosuko ukiwa hai, akupe thabati katika uhai wako. Allah akuepushe na shahwa ambazo ni za haramu. Fitnatul mahya Waislamu, zama tulizonazo zimezidi Waislamu. Kila mmoja wetu ni shahidi shahir. Angalia mfano mambo ya aulama, mtandao wazi, mambo ya internet. Angalia namna gani mambo ya internet yalivyoharibu jamii. Acha wasiokuwa Waislamu ndani ya Waislamu. Hebu iangalie nafsi yako namna inavyokuwa faragha. Uko peke yako chumbani, uko na internet, ima ni kwenye laptop au kwenye simu. Angalia unayofungua, angalia unayoongea, unayoangalia. Mambo ya hatari ndugu zangu katika imani.
La ilaha illallah.
Walau kanat lidhunubi rawaih,
Allah.
wallahi laiti Mwenyezi Mungu angelijalia madhambi ambayo wanadamu wanayoyafanya yangelikuwa yanatoa harufu, wallahi tungekimbiana ndugu zangu katika imani. Lakini kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu anakustiri,
Ya Allah.
anakuhifadhi, anakulinda. Baya zaidi, baadhi ya Waislamu, Allahu Akbar, anafanya mapenzi na mwanamke alafu ameseti kamera. Kamera inamchukua yule mwanamke kuanzia mwanzo anavyovua nguo, au wakati mwingine ameingia naye chumbani, anamshika kwenye kamera, mwanamke anavua nguo mpaka anabaki uchi. Jamaa anachukua ile mato anaweka.
Mwanamke kakaa mbele yake uchi, anampiga picha za uchi. Akikaa na wenzake kwenye vijiwe, yule tayari yule ni mtu wangu siku nyingi. Allah amekustiri, unavunja sitra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unafanya mujahara. Huu ni msiba wa hali ya juu ndugu zangu katika imani. Kwa kutaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min fitnatil mahya, mitihani inayopatikana duniani. Tembea barabarani unakutana mwanamke amevaa vibaya. Mtu mwingine anakwambia laka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema laka alula. Ukiona jambo la haramu umeliona mara moja, itakiwa ubadili, uangalie sehemu nyingine. Ulipoona mara ya kwanza pale huna dhambi. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba laka alula, hilo halina tatizo. Mwingine anafanya tawili ambayo ni batil, anakwambia Mtume amesema unaangalia mara moja. Kwa hiyo mtu anamwangalia yule mwanamke mpaka anapokata kona. Hapana, haifai. Fanya hivi unaingia katika haramu, unapata madhambi. Vishawishi ni vingi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu akuepushe kutokana na misukosuko ya kidunia ukiwa hai. Angalia ndugu zetu wanaoingia katika mambo ya siasa, kwenye mambo ya kampeni, anasimama kwenye jukwaa, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Baada ya kufika madarakani sasa hata kumuona inakuwa tabu. Napita na gari kikuona anapandisha kioo, salamu tena hamna, simu anabadili, hata kifujo. Zile ahadi nilizotoa ziko wapi? Hamna. Kutaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na fitnatil mahya. Na uongozi wa Uislamu ni mtihani. Kama kuna uwezekano wa kutokuwa kiongozi, fanya hivyo Muislamu.
Allahu akbar.
Kama uwezekano upo, ukipewa uongozi, wewe ni kiongozi wa kusimamia kitu fulani, kama kuna uwezekano hicho cheo kupewa mwingine, Muislamu kubali. Uongozi ni amana. Uongozi wa Uislamu zama tulizonazo ni hatari. Viongozi wengi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa miongoni mwa watu wa moto wa Jahannam. Watu wanatoa ahadi ya watimizi. Wewe ni kiongozi, katika mambo ya uongozi, wewe kiongozi haifai kula kabla ya kujua kwamba raia wako kala au hajala. Wako wapi viongozi kama hawa? Kiongozi ana mapesa amekaa, unakuta raia wake wako barabarani, kazi yao ni kuombaomba tu. Imara hiyo. Kwa hiyo kutaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu min fitnatil mahya, vile vile wa min fitnatil mamati. Unataka hifadhi Mwenyezi Mungu akupe nusra, akuhifadhi baada ya kufa kwako ukiwa ndani ya kaburi. Allah akulinde baada ya kufa kwako kwa wale walioacha kuwa hai. Allah kuhifadhi baada ya kufa kwako na akulinde, isiwe ni fitna kwa waliokuwa hai. Muislamu unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu wanakufa wanaacha fitna katika dunia.
Zinazotokea inakuwa sababu ni yeye huyo aliyekufa ndio kafanya makida. Angalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rais wa wanafiki, ameacha fitna ya unafiki ndani ya dini ya Uislamu mpaka leo inaendelea. Madhambi yanaendelea, yanapata mpaka siku ya Kiyama. Angalia mtoto wa Abdullah Adam alayhi salam, Qabil, ameacha fitna duniani, fitna ya kuua. Kila anayeuawa duniani, mtoto wa Nabii Adam anapata sehemu ya dhambi mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini kaacha fitna? Wewe Muislamu usiache fitna, acha athar. Unakufa leo, unakufa kesho, watu wanabaki wanasema hii spika hii, hiki kipaza cha sauti hiki ametuletea marehemu fulani. Na ni jambo ambalo linawezekana, ndugu zangu katika imani. Waislamu walioko nchi za Kiarabu wanafanya kazi, wana uwezo wa kufanya mambo mengi majumbani, kila mmoja kwa njia yake. Muislamu una uwezo wa kununua kanzu mustamal, unaenda ijaza kanzu 10. Kanzu 10 haipunguzi chochote katika ratiba yako, katika mshahara wako. Wapelekee maimamu 10, halafu umewapa kanzu 10, Mwenyezi Mungu anajalia unakufa baada ya kuwagawia kanzu 10. Wale maimamu 10 wakapata taarifa kwamba fulani kafa. Kila akienda siku ya Ijumaa anavaa ile kanzu. Sema wallahi hii kanzu nimeletwa na marehemu fulani, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri katika kaburi lake. Hiyo ni kanzu. Ukimpelekea joho sasa, Allahu Akbar, joho majumbani wallahi ni ghali, yanavaliwa na watu rasmia, watu maalum. Lakini kharaji wallahi unakuta bei ya kawaida tu, 15, 20, 30. Unampelekea imamu, unampelekea shekhe, ima atakuwa analivaa kila Ijumaa au siku ya Eid. Wewe ni thawabu tu unapata. Acha athari. Kuna kofia hizi za kawaida, kofia za riali moja moja hizi. Unaweza kununua kofia 10, kofia 20 ukaziweka mfukoni, zinaenea, hazina vilo. Unawapa maimamu 10, maimamu 20 wagawia. Unaacha athari iliyokuwa kubwa, ndugu zangu katika imani. Huna uwezo wa kutengeneza misikiti, huna uwezo wa kutengeneza madrasa, huna uwezo wa kuchimba visima. Fanya mambo unayoweza. Badala ya kuacha sifa mbaya, acha sifa iliyokuwa nzuri. Vile vile hata kiremba Waislamu. Yaani baadhi ya watu ukimpelekea kiremba zawadi, wallahi sijui umempa kitu gani. Kama angepangia alikuwa na uwezo wa kukusujudia, angekusujudia kutokana na furaha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na fitna fil mamat, baada ya kufa kwako Allah kuepushe usiwe umeacha fitna mbaya duniani. Kuta baadhi ya maimamu misikitini, imamu kafa anaacha fitna, waumini wanapigana.
Mwingine ni kiongozi msikitini, kila kitu yeye, yani anafanya ubabe ndani ya msikiti, pesa za msikiti ndio anaweka. Muumini wa kawaida haruhusiwi kuuliza, je, mchango umefikia wapi? Mchango ni ngapi? Hamna. Ukiulizwa jina lako linaandikwa kwenye mlango wa msikiti, fulani bin fulani haruhusiwi kusali hapa tena. Nini? Michango kichango siku ya Ijumaa, imamu anakaa na watu wake wawili watatu, waumini wameondoka, zile pesa wanazigawa. Wewe chukua 500, wewe chukua 700, wewe hivi. Usiache fitna iliyokuwa mbaya, ndugu yangu Muislamu. Acha fitna, acha athari iliyokuwa nzuri. Jambo la mwisho ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama alitutaka la nne, tujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Muislamu, mwanadamu, umomba Mwenyezi Mungu akuepushe na mitihani ya Masihi ad-Dajjal. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kila nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawahofisha ummati wake kutokana na Masihi Dajjal. Habari zake ni kadima, habari za kitambo za Masihi Dajjal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahofisha ummati wake kutokana na Masihi Dajjal. Masihi Dajjal Uislamu ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi kwamba Masihi Dajjal Allah amempa uwezo wa kuiambia mvua shuka, mvua inashuka. Mti fulani toa matunda, mti unatoa matunda. Sasa khawariq al-aada, mambo ambayo si ya kawaida, akili haikubali. Masihi Dajjal katunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiwa hai, Masihi Dajjal akitokea, taka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mambo aliyotoa usia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na habari za Masihi Dajjal, mwanadamu ajitahidi awe anasoma aya 10 za mwanzo katika surati Al-Kahfi, katika baadhi ya riwaya aya 10 za mwisho. Mwanadamu akidumu katika hii hali, Masihi Dajjal akitokea, huyu mwanadamu akiwa hai, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwepusha kutokana na vitimbi vya Masihi Dajjal. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna fitna iliyobaki, hakuna mtihani uliobaki kati ya Masihi Dajjal na kusimama kiyama mkubwa kuliko mtihani wa Masihi Dajjal. Ndio mtihani uliobaki mkubwa, ndugu zangu katika imani. Kutaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na vitimbi vya Masihi Dajjal. Ukisoma hadithi za Masihi Dajjal, namna atavyofanya katika akhiru zamani, unashangaa. Na ndio maana hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam palitokea bwana mmoja alikuwa na vitendo vinataka kufanana na vitendo vya Masihi Dajjal, anaitwa Ibn Sayyad. Mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ikiwa Ibn Sayyad ndio Masihi Dajjal, nipe idhini nende nikamuue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba ikiwa Ibn Sayyad ni Masihi Dajjal, basi Umar hauwezi ukamuua. Vitimbi vyake ni vikubwa. Mpaka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema tulikuwa katika mji wa Madina, Ibn Sayyad anakaa katikati ya barabara, alafu anavimba, anaenea barabara nzima, yeye anatanuka mpaka masahaba wakachanganyikiwa. Ukisoma kwenye hadithi, baadhi ya masahaba anakuambia Masihi Dajjal kisha tokea, wanakusudia Ibn Sayyad kutokana na vitimbi. Lakini siku moja Ibn Sayyad na Ibn Umar na baadhi ya masahaba wanatoka Madina wanaelekea Maka kufanya umra. Ibn Umar anamwambia Ibn Sayyad, hebu niibie siri, hivi kweli wewe ni Masihi Dajjal? Ibn Sayyad anamwambia hapana, mimi sio Masihi Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba Masihi Dajjal hataingia Maka, mimi naelekea Maka. Masihi Dajjal hatofika katika mji wa Madina, mimi nipo Madina, nimezaliwa Madina. Kwa ndio kauli ambayo ni rajih ni kwamba Ibn Sayyad sio Masihi Dajjal, lakini atatokea Masihi Dajjal. Sasa vitimbi vya Masihi Dajjal, mwanadamu unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu. Masihi Dajjal anakufuata na kukwambia mimi ni Mungu. Wewe unasema hapana, wewe kama ni Mungu, hebu mfufue marehemu baba yangu. Masihi Dajjal anaiambia ardhi, ardhi pasuka, babake na fulani atoke. Ardhi inapasuka, unamuona baba yako anatoka na maudongo udongo nini na masanda sanda. Unaona baba yako anakuambia mwanangu, huyu ni Mungu, muamini. Kama huna imani unakwenda na maji. Ndio maana akatoa usia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ukimsikia Masihi Dajjal yuko sehemu fulani, wewe kimbilia sehemu nyingine. Usiende ukasema ngoja ngoja nimuone tu. Inawezekana kitendo cha kumuona kwako ndio sababu ya kupotea moja kwa moja. Haya ni mambo manne ndugu zangu Muislamu. Tuwe tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kutuepusha na moto wa Jahannama, vile vile kutuepusha na adhabu ya kaburi, na vile vile Mwenyezi Mungu kutunusuru kutokana na misukosuko tukiwa hai na baada ya kufa, na vile vile kutokana na vitimbi vya Masihi Dajjal. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu asamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu atupe shahada wakati wa kufa kwetu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Gawe jamaa wale pale wanaingia.
بس متى سيد
Wale pale wanaingia.
ها moja. هذا زيادة، هذا زيادة. وين عبد الله؟ هذا عبد الله.
Sisi tukaeni hapa.
Hapa si keka pale. Munir wa
Khala sisi tukae hapa.
Yala tia nyama zote hizo yala paka. Beba yote ile mbele ile nayo ile nayo.